Maisha yamekuwa yakienda kwa kasi sana, na maisha yanavyozidi kwenda kasi, basi vitu vinakuwa vinabadilika badilika kutokana na mazingira na misimu ya wakati huo jinsi ambavyo inaenda. Mara kadhaa imekuwa ikipimwa ukubwa ama uzuri wa kazi fulani za wasanii kutokana na namba ama idadi ya wafuatiliaji ama watazamaji na vitu kama hivyo, yani ile namba ambayo kama mfano umetoa ngoma ikapata viewers wengi, ikapata watazamaji wengi ama wafuatiliaji wengi katika mtandao husika, basi inaonekana ngoma yako imependa, ikiwa imepita ama imepenya ama imependwa na watu wengi. Mfano ngoma ikawa imetazamwa na watu wengi sana YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack na mitandao mengine mengine mingi ambayo ni platform za wasanii kuweza kuuza kazi zao za kimuziki. So mara baada tu ya kutoka kwa album ya Harmonize, lakini pia mara baada ya kutoka kwa extended playlist ya kwake Mbosso Khan Mshedede ambayo inaitwa Khan, zikaweza kudondoshwa pale listi za numbers, ni nani ambaye anaongoza na nani ambaye amepigwa chini, au sio bwana? Yani kwa maana vile watu sasa hivi wanashindanishwa kwa numbers. Unaweza kusema mimi najua, lakini unashika nafasi ya 20 30 huko, alafu ambaye wanamwambia hajui anashika nafasi ya kwanza. So mambo ya numbers ni yakajua yakazija kuzua mijadala mikubwa sana kuhusiana na album ya Harmonize Made for Us mara baada ya ngoma zote sita za Mbosso kushika nafasi ya kwanza mpaka ya sita, alafu Harmonize akashika nafasi ya saba. Kwa hiyo watu wakazua mijadala kwamba WCB bwana wametengeneza ka mtego ama wametengeneza ka mchezo kwa kuweza kumharibia kazi yake Harmonize, kuweza kumshusha na vitu kama hivyo, japokuwa yeye mwenyewe Harmonize ametuambia kwamba akilipenda Mungu inatosha, na ni moja kati ya mashairi mazuri ambayo mimi naishi nayo, kwa sababu design kama vile amenifunza nisiishi kwa kutegemea wanadamu wala kumtegemea nani amesema nini wala nani amenifanyia fitna kwa kiasi gani, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mmoja, au sio bwana? Kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa akikuchukulia vile ambavyo yeye anahisi ama vile ambavyo yeye anapenda au anataka kukuchukulia. So nambari 1 mpaka nambari 6 katika mtandao wa Boomplay amekuwa akiongoza Mbosso katika extended playlist yake ya Khan. Kuanzia ngoma nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4 imekuwa ikiongoza kwake pale Mbosso. Lakini pia Spotify, Audiomack, Mbosso pia ameendelea kuburuza pale, alafu Harmonize anashika nafasi ya 8, ya 7, akizunguka sana hapo ndipo kwenye 7, lakini ni 8, 9 na kushuka chini huko. Watu wakasema WCB bwana wana kila aina ya njia kuweza kumshusha mtu, kwa sababu pia nao waliweka tarehe ya kuachia hiyo EP na kama mambwembwe mengi mengi, ili mradi tukuweza kumshusha Konde. Wewe una kipi cha kuzungumza hapo, na unafikiri Mbosso hapo atakaa kwa muda gani mara baada ya kuachiwa kwa EP yake, lakini pia mara baada ya kuachiwa kwa album ya Harmonize Konde Boy Jeshi? Drop your comment, mawazo yako ni muhimu sana kuhusiana na hiki. Uniambie ni ipi album yako pendwa kati ya EP ya Mbosso na Made for Us album ya Harmonize. Niambie kwenye uwanja wa comment, kisha tuweze kwenda sawa zaidi. Muda wangu, maoni yako ni muhimu sana, lakini pia nikukumbushe kitu muhimu sana cha kubonyeza subscribe. Yani ukiwa umesubscribe utakuwa unapata habari na matukio yote ndani ya Bongo na utakuwa unakaa kijanja zaidi. Nikukumbushe tena na tena na tena, hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.